Wakulinde, wakutunze. Hao malaika, sikia, hawakusomea ulinzi, waliumbwa kwa makusudi hayo. Uogope kulindwa na aliyesomea. Wanaosoma wanasahauga, yeye hana shida hiyo, utakuwa salama. Bwana asifiwe. Anaelezea pale chini jinsi ya kufundisha. Anataka nifundishe, ufundishe kama Mungu alivyofundisha, kwa matendo na kwa maneno. Na katika hayo mawili linalogusa na kuchukua nafasi kubwa ni matendo. Yule kijana hajafundishwa bibi yake, alipona kaelewa matendo hayo. Kwa hiyo anakazia habari nzima ya matendo, kwamba vile ulivyo tayari wewe ni hubiri tosha. Umehubiri njiani, katika safari yako, nyumbani kwako, vile ulivyo umehubiri. Watu wataamua kati ya uzima na mauti kwa kuangalia. Bwana tusaidie. Biblia imejaa waaminifu ambao katika maisha yao waliunganisha matendo yao na maneno yao. Tuone wachache katika hao. Ezra 7 fungu la 10. Ezra 7 fungu la 10. Kwa maana huyo Ezra alikuwa ameuelekeza moyo wake kuitafuta sheria ya Bwana, korasi yetu, na kuitenda na kuifundisha maagizo na hukumu katika Israeli. Na fungu mengine. Na mwana Bwana Yesu anakataza tabia na mwenendo wa kufundisha pasipo kutenda. Mathayo 23 fungu la 2 na fungu la 3. Mathayo 23:2-3. Waandishi na Mafarisayo wameketi katika kiti cha Musa. Basi yoyote watakayowaambia muyashike na kuyatenda. Ninyi unganisheni hata kama wao haunganishi, okoa roho yako. Ndio maana hata kama ni adui, narudia, itendee nafsi yako wema na haki. Lakini kwa mfano wa matendo yao, kwa mfano wa matendo yao msitende, maana hao hunena lakini hawatendi. Wewe unganisha. Bwana Yesu aliahidi kuwa atakayetenda na kufundisha ataheshimiwa na kuinuliwa katika ufalme mbinguni. Wapi hapo? Mathayo 5:19. Atakayetenda na kufundisha maneno ya Mungu atainuliwa na kuheshimiwa katika ufalme wa Mungu. Mathayo 5 fungu la 19. Basi mtu yeyote atakayevunja amri moja katika hizi zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni. Bali mtu atakayezitenda na kuzifundisha, malizia, ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Yesu anaunganisha matendo na maneno. Kama unamfundisha mwanao juu ya utunzaji wa Sabato, Ruhusu wakuone unaandaa Sabato. Aone kazi zote zimeisha Ijumaa kabla ya jua kuzama. Aone unaheshimu mambo matakatifu. Aone unawahi shule ya Sabato. Aone unatulia kanisani. Aone unarudi Sabato mchana kwa mafundisho mengine. Ikiwa hataona ukirudi kanisani Sabato mchana umemfundisha, si muhimu. Sabato sana sana ni asubuhi. Ufahamu, siku moja huyo mtoto wako ambaye ni mgeni katika nyumba yako, kwamba hamtakaa naye nyumbani kwako siku zote, siku moja ataondoka aende kwake. Na akiondoka hataondoka bure, ataondoka na vile ulivyomfundisha. Nauliza, unataka aondoke na nini? Fikiria, rudi nyumbani kwako, tafakari mwenendo wako, ule mbaya, ule mzuri. Kama kuna mahali umekosea, si vibaya kumwambia, mwanangu, nilikukosea, nilimkosea Mungu, unisamehe. Hii ndio njia. Ukisema ukweli, ataamini, ataokolewa. Swali ni hili bado, ataondoka na nini? Nataka nimalize kuomba kitu kimoja. Turejee madhabahuni. Ulimwengu wetu umeenda mbali sana. Nchi, falme hazina dawa za hali iliyoko sasa. Unabii unatimia. Watoto wanaathirika, watu wakubwa wanaathirika. Hakuna dawa, hakuna chanjo. Hali ngumu, hali mbaya. Mahali pekee pa usalama ni katika madhabahu, nyumbani kwako, nyumbani kwangu. Hata hivyo, katika madhabahu ya nyumbani kwako kuna fursa nyingi sana kuliko zile za kanisani. Sasa mchungaji, hatukuelewi, nitaelezea. Kanisani unakuja ukijikaza mara 3 kwa wiki, ukipungua mara 1 kwa wiki. Lakini kanisa la nyumbani kwako ni la kila siku. Fursa hiyo, fursa za makanisa nyumbani. Moja, kuna uhakika na mahudhurio. Wala mjaiona hiyo. Yaani kwamba muje wala watu hawaitwi, wanakuwepo wenyewe. Kuna urahisi wa kuwafikia wadau na kutoa msaada kwa haraka. Lakini hapa mpaka Mathayo, tutaanza moja kwanza, 1 2 18. Hapa ni hapo kwa papo. Nyumbani kuna mazingira ya kuaminiana kuliko kanisani. Huyu amesema namkubalia. Chukua chakula, chukua. Hapa sema subiri kidogo. Unaona? Sina ya ukweli basi. Kuna uhakika wa upokelewaji wa neno kwa sababu ya ukaribu uliopo. Maana hapa simko huku najuaje mnanielewa basi sielewi. Mimi naendelea mbele. Kanisani, nyumbani ni tofauti. Nyumbani kuna fursa ya mazingira mazuri ya ufuatiliaji wa mwenendo, kusaidiana, kukosoana, kurejeshana kuliko hapa. Mtu akirudi nyuma haonekani masaa yamefika, anatafutwa. Maana ni nyumbani. Lakini hapa mpaka Sabato. Umuhimu wa makanisa nyumbani. Haya makanisa hayana badala. Ukiyakosa haya, usitegemee kulishwa ukashiba kwa kanisa kubwa na washiriki mara moja kwa juma. Kama nyumbani hukusoma lesoni na kuielewa na kuifurahia, hutaifurahia kanisani hapa.
Maana kwanza utakuja na hofu, kwa mimi sikusoma nitaulizwa. Kwa utabaki tu na mashaka kama nitaulizwaje, nitajibuje? Point unakosa, unaondoka patupu mwanzo mwisho. Ni msingi muhimu nyumbani kwa ustawi wa familia, ya jamii na makanisa. Ukiwa na nyumba zenye kusoma lesoni, zenye maombi, rahisi sana kwenda pamoja kanisani na washiriki wengine kwa namna nzuri kuliko kama huna msingi huo. Nyumbani kuna uimara na ubora wa makanisa, na kwa njia hiyo kuwa na makanisa imara ya nyumbani humaanisha uimara wa makanisa makubwa mkiwa pamoja. Jambo lingine, wenye dhamana juu ya makanisa haya nyumbani wana muda mwingi na washiriki wao kuliko mchungaji makanisa 7. Saa ngapi ya kufikie? Mvuto wa maisha ya wanafamilia hasa watoto hupandikizwa hapa kuliko kanisani. Kimsingi kama kuna kasoro hazitoki kanisani, ni nyumbani ambapo hufundishwa yale yale na yanawaingia na wanakuwa vile wanavyofundishwa. Masomo yanayotolewa mapema katika makanisa haya nyumbani hukaa akilini kwa watoto miaka yote mpaka uzeeni. Ukiwauliza hili fungu hili nikakufundisha, asema mama, hasemi mzee wala mchungaji. Nyumbani, Ukristo unaanzia nyumbani. Hapa wazazi wana fursa muhimu sana ya kupandikiza neno kwa ajili ya umilele. Naomba tena turejeshe makanisa ya nyumbani, turejee madhabahuni, tufundishe kwa matendo yetu na kwa maneno. Tumia njia zote kufundisha. Tumia njia zote. Ya kwanza utumie matendo. Ya pili tumia matendo. Ya tatu tumia matendo. Na Bwana akubariki unapowasiliana kama mbingu zilivyowasiliana nasi, kwa jina la Yesu, amina. Nitawaomba tusimame tuweze kuomba, na hivi nitamuomba askofu mstaafu aliyeko miongoni mwetu, rafiki yangu mtia mafuta wa Bwana Pastor Bina, aweze kutuombea baraka za mianzo ya mkutano mpaka mwisho. Atuombee tuweze kuishi na kutenda sawasawa na utume, sawasawa na Bwana Mungu alivyofundisha kwa kutenda na kunena. Na baada ya maisha haya aturuhusu turithi baraka katika makao ya amani. Bwana tubariki sana.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu ishiye juu mbinguni, tunashukuru kwa ajili ya ujumbe mahususi ambao tumepewa na mtumishi wako Pastor Jeremiah Izungo. Asante kwa sababu umetukumbusha jukumu maalum, pengine mengine yote aliyoongea, jukumu la kufundisha na kutenda nyumbani kwetu. Na hivyo Baba, tunaomba kwamba kwa ujumbe huu, mawasiliano kwa utume ambayo yametuleta hapa katika hizi siku chache zitakazokaa hapa, yatufundishe kuwasiliana nyumbani. Utume wetu ujengwe katika madhabahu ya nyumbani ili tuweze kufaa katika madhabahu ya Mungu. Asante kwa kutupatia ujumbe huu asubuhi hii. Sasa wana binti zako wamekusanyika hapa kwa sababu wamechagua na umewahimiza kuja. Hivyo kwa kufanya hivyo, bariki kila mmoja wao. Tukitoka hapa tuweze kutoka hapa tukiwa wapya katika mawazo yetu, Tuende kufanya kila ambacho tumeambiwa kwa kufundisha na kutenda. Tuwashirikishe wenzetu ambao hawakuweza kufika kwa sababu moja au nyingine. Neema yako pamoja nasi na bariki wengine wote wanaosafiri kuja, walete salama. Na zaidi ya yote mbariki mtumishi na kiongozi wetu Pastor Izungo kwa ujumbe huu, yeye pamoja na nyumba yake. Tunaomba kwa kuamini kupitia kwa Roho Mtakatifu ambaye ni mshauri wetu mkuu na kiongozi wetu, kwa jina takatifu la mwana wako Yesu Kristo aliyetufia msalabani, nimeomba na kuamini kwa jina lake Yesu, amen.